AFRIKA ni sehemu ya tofauti sana kuliko sehemu zingine zozote zile zilizopo duniani. Hii ni kutokana tu na baadhi ya mambo ambayo yanapatikana kwenye bara hili. Asilimia kubwa ya vitu vyote duniani vizuri na vya kupendeza vinapatikana AFRIKA, na ndio maana mataifa mengine yaliyoizunguka AFRIKA yaliivamia AFRIKA kwa fujo zote, kila mtu akabeba kile kinachomfaa na kwenda kukifanyia mambo yake huko kwenye nchi yake. Yawezekana pia baadhi ya Waafrika bado hatuijui thamani ya bara letu. Ndio maana unakutana na watu mtaani wanasema kwamba ni bora wazaliwe mbwa Ulaya kuliko kuendelea kuwa binadamu AFRIKA. Sasa leo sitaki kuongea mengi, lakini nataka nikuonyeshe ama nikwambie baadhi ya mambo yanayozidi kuipa thamani AFRIKA na kuipandisha hadhi yake. Kikubwa ungana nami ili uweze kuyajua mambo hayo ambayo yanapatikana AFRIKA pekee. Usiondoke, lakini kubwa la msingi usisahau kusubscribe channel yetu, kwa sababu hii ndio channel ambayo tunakuwekea vitu vingi mbalimbali vitavyokufanya ujifunze kwa namna moja ama nyingine. Na kama tayari umesha subscribe, basi ndugu yangu, twende kazi. Tuanzie kwenye mlima Kilimanjaro. Huu ni mlima unaopatikana barani AFRIKA na unapatikana kwenye nchi ya Tanzania, na ni mlima ambao ni mrefu kuliko milima yote ya AFRIKA. Una urefu wa takribani mita 5895 kutoka usawa wa bahari, na huu ni mlima ambao unawafanya watu wengi kuikimbilia AFRIKA kuja kuuona ama kuyaona maajabu yanayopatikana kwenye mlima Kilimanjaro. AFRIKA kuna lugha zaidi ya asilimia 25 zinazozungumzwa na hizo lugha zote ni rasmi. Inaaminika kuwa kuna lugha takribani 2000 zinazozungumzwa barani AFRIKA, na lugha zote hizo zinatambuliwa na Umoja wa AFRIKA, japo Nigeria pekee ina lugha hai 500. Hili ni jambo la kushangaza na kustaajabisha na halipatikani kwenye bara lolote duniani. AFRIKA ni bara pekee linaloanzia ukanda wa kaskazini wa joto hadi ukanda wa kusini wa joto. Ni bara lenye joto zaidi duniani na la pili kwa ukame baada ya Australia. Lakini pia unaambiwa AFRIKA ni bara lenye watu wenye umri mdogo zaidi. Zaidi ya asilimia 50 ya watu walioko AFRIKA ni watu ambao wako chini ya umri wa miaka 20. Hii ni tofauti na watu ambao wanapatikana kwenye mabara mengine. Hivyo inafanya kwamba AFRIKA kuwa na kiwango kikubwa cha watoto tegemezi ambao wako chini ya umri wa miaka 15. AFRIKA kuna chuo ambacho kinapatikana Morocco. Hichi ni chuo ambacho kinaaminika ni chuo cha zamani zaidi. Ni chuo ambacho kilianzishwa mnamo mwaka 859 kabla ya Kristo, na mpaka hivi sasa chuo hichi kinafanya kazi. Chuo hichi kinafahamika kwa jina la Kairouan. Jambo lingine linalopatikana AFRIKA na ambalo pia inatakiwa ulifahamu, unaambiwa kwamba AFRIKA ni bara la pili kwa ukubwa na pia ni bara la pili kuwa na watu wengi. Unaambiwa AFRIKA ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 30 na 244,049. Mto Naili ni mto mrefu kuliko yote AFRIKA. Huu ni mto ulio na urefu wa kilomita 6650, hiyo ni sawa na maili 4132, na ni mto ambao unakatiza kwenye nchi 11 AFRIKA. Madagaskar ni kisiwa kikubwa zaidi na ni kisiwa ambacho kinapatikana bahari ya Hindi. Kina ukubwa wa kilomita za mraba 587,713. Lakini pia kisiwa hichi ni kisiwa cha nne kwa ukubwa duniani na cha pili kwa nchi kubwa ambazo ni visiwa. Kuna maporomoko ya maji ya Victoria yanayopatikana mpakani mwa Zambia na Zimbabwe. Ni moja ya maajabu yaliyoingizwa kwenye maajabu ya dunia, na mto Zambezi ni chanzo kikubwa cha maporomoko haya ya Victoria. Unaambiwa ziwa Victoria ni ziwa kubwa zaidi AFRIKA na la tatu duniani kwa ukubwa. Lina ukubwa wa kilomita za mraba 69,485. Ziwa hili lipo eneo la maziwa makuu likihusisha Tanzania, Kenya na Uganda. Unaambiwa AFRIKA ndilo bara pekee ambalo mnyama mrefu zaidi duniani anapatikana AFRIKA na mnyama mkubwa duniani anapatikana AFRIKA. Huyo ni twiga pamoja na tembo, wote wanapatikana AFRIKA. Lakini unaambiwa jambo lingine, mnyama ambaye hatari zaidi AFRIKA, huyu ni kiboko ambaye anaongoza kwa kuua watu wengi zaidi kuliko watu waliouawa na mamba pamoja na simba. Jambo lingine linalopatikana AFRIKA, dhahabu yote unayoiona duniani, nusu ya dhahabu hiyo imechimba AFRIKA Kusini.
Liko jambo lingine la kushangaza na kustaajabisha kuhusiana na AFRIKA kwamba kuna watu wengi wanaozungumza Kifaransa AFRIKA kuliko wale walioko Ufaransa. Hili litakushangaza, na hii yawezekana pia Ufaransa kutawala sehemu nyingi zaidi AFRIKA kipindi cha ukoloni. AFRIKA na Ulaya imetengwa na bahari kwa karibu zaidi ya kilomita 14 tu kati ya Hispania pamoja na Morocco, lakini pia yako mazungumzo na harakati za kujenga daraja ambalo litaiunganisha AFRIKA pamoja na Ulaya. Kiukweli nikisema niendelee kuyazungumza ama kuiongelea mambo yanayopatikana AFRIKA, niamini mimi hatutomaliza leo, nitaishia kukumalizia MB zako. Lakini leo nimekutajia mambo machache yatakayokufanya wewe Mwafrika kulipa thamani bara lako ambalo yawezekana wewe hulipi thamani, lakini wageni wanalitamani kweli kweli, wanataka waje wagawane tena kwa mara nyingine, kila mtu achukue chake na atawanyike. Kwa hiyo ithamini AFRIKA. AFRIKA ndiyo bara pekee lililo na maajabu mengi duniani. Lakini kama kuna mengine unayakumbuka, basi usisite kuniandikia komenti yako hapo chini na itapendeza zaidi. Tukutane kwenye video inayofuata, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu.